Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara imefanya ziara na kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo katika halmashauri mbili za wilaya ya Mtwara iliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 3.3. Ziara hiyo imefanyika leo Januari 7, 2025 ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chama hicho, ambapo kamati hiyo imetembelea miradi minne iliyogharimu takriban shilingi bilioni 2.5 katika halmashauri ya mji Nanyamba pamoja na miradi mingine minne iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 800 katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Akizungumza katika majumuisho ya ziara hiyo, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara ndugu Mobutu Malima amesema ameridhishwa na namna ya utekelezaji wa miradi hiyo unavyokwenda, ikiwemo miradi ya elimu, afya na maji, kwani imekamilika kwa kiasi kikubwa. Aidha, katibu wa CCM mkoa wa Mtwara ametoa agizo kwa mkuu wa wilaya ya Mtwara ndugu Abdallah Mwaipaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri zote mbili kuhakikisha miradi ambayo bado haijakamilika ikiwemo ujenzi wa shule ya sekondari ya kata ya Nalingu ambao umefikia zaidi ya 85% unakamilika kabla ya kumalizika kwa mwezi Januari. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Mimi naitwa Mobutu Malima, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara. Leo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2025 tumefanya ziara ya kutembelea miradi iliyoko katika halmashauri ya Nanyamba pamoja na halmashauri ya Mtwara. Nimeongozana na baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa na sekretarieti ya mkoa. Tangu asubuhi tumepita kwenye miradi minne ya Nanyamba na miradi minne ya Mtwara DC. Kwa ujumla wake tumeridhika na namna miradi inavyotekelezwa na serikali yetu katika halmashauri zote mbili chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya ndugu Mwaipaya na timu yake, wenye viti wa halmashauri zote mbili, wakurugenzi na wataalamu wote. Tumeridhika kwa namna ambavyo wanatekeleza utekelezaji wa ilani. Kwa ujumla mambo yanakwenda vizuri, lakini vile vile tumeona changamoto ambazo zina ikabili miradi hiyo. Kwa mfano swala la umeme, maji, baadhi ya miradi haijakamilika. Lakini vile vile tumekuja kwenye mradi huu ambao umegharimu takriban shilingi milioni 500.65 na sasa hivi wako kwenye 80% ya ukamilishaji. Lakini ukweli ni kwamba bado kazi inahitajika na wanafunzi wanahitaji kuja kwenye shule hii ili waone athari ya ujenzi wa miradi hii. Sasa tumetoa maelekezo yafuatayo. Elekezo la kwanza, katika halmashauri ya Nanyamba tumekubaliana kwamba katika kipindi cha wiki 3 zijazo kule kwenye miradi ambayo inahitaji kupelekewa umeme ipelekewe umeme pamoja na maji. Lakini hapa tumeshauri vile vile mradi huu ulikuwa ukamilike tarehe 13 mwezi huu. Ukiangalia kazi yenyewe bado. Kwa hiyo tumeshauri kwamba mradi huu uendelee kwa kasi ya ujenzi na watafute ziada mafundi kutoka sehemu zingine waje usiku na mchana wafanye kazi hii. Angalau basi, kwa sababu kuna wanafunzi wamekwenda kwenye shule zingine kwenye midterm itakayokuja ya mwezi Machi, basi wale wanafunzi waliokwenda kule waje wakata hii kusoma katika shule hii. Kwa hiyo mradi huu umekamilika ndani ya kipindi hicho. Na kwenye sherehe za Chama cha Mapinduzi tutatia kipaumbele wakati tunatembelea miradi, wakati wa sherehe zetu zikiwa maadhimisho ya sherehe za CCM, tutakuja kuona utekelezaji umefika wapi. Kwa hiyo ni waombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yake wahakikishe wanakamilisha miradi hii kwa wakati, kwa kuzingatia pia thamani ya fedha ya miradi inayotolewa. Lakini kwa ujumla wake mambo yanaenda vizuri. Tumeridhika utekelezaji wa ilani unakwenda vizuri chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu anayefanya kazi vizuri, na kwa kweli tuna kila sababu ya kumuunga mkono. La kwanza ni shukuru vile vile uongozi wa kwa maana ya serikali wamekuwa wakisisitiza Azma ya serikali ya kuhakikisha watoto wote wanakwenda shule. Tumepita maeneo yote ambayo tumeongea na walimu. Swala la usajili wa wanafunzi angalau mpaka sasa tunavyozungumza limefikia zaidi ya 80%. Kwa hiyo zile 20% zilizobaki tunatoa rai kwa viongozi na hasa wenye viti wetu wa vijiji kuendelea kuwahimiza wazazi wawalete watoto mashuleni kwa ajili ya usajili na hatimaye waje shuleni katika hatua za shule za awali pamoja na shule za msingi. Lakini vile vile naomba kutoa rai kuendelea na jitihada za wazazi za kuendelea kuwalisha watoto katika shule, kutoa chakula asubuhi na mchana iwe sehemu ya kivutio cha watoto kupenda kusoma. Lakini vile vile niombe kutoa rai vile vile kwa viongozi hasa wa kuchaguliwa waendelee kuwahamasisha wazazi umuhimu wa watoto kuwapeleka shule wakati wote, kwa sababu shule ndiyo rasilimali pekee ya kumrithisha mtoto.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Nalingu, kata ya Nalingu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, wakizungumza na Faida Online TV wameishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwafikishia huduma za kijamii ikiwemo shule ya sekondari ya Nalingu karibu na wananchi, kwani itawapunguzia adha ya watoto wao kutembea umbali mrefu hadi katika kata ya Ziwani kufuata huduma hiyo ya elimu.
Shemu Yusufu Kambwili ni mkazi wa kijiji cha Nalingu, pia ni mjumbe kamati ya shule sekondari ya Nalingu. Tumepokea vizuri na tunafurahi kwa kweli. Kwa sababu watoto wetu walikuwa wanasoma shule ambaye ni mbali sana kutoka Nalingu mpaka Ziwani, yani karibu kilomita 10. Kwa hiyo tunafurahi sana. Changamoto kubwa kipindi cha kifuku cha masika, mvua ikiwa zinanyesha, kwa hiyo na lazima watoto watembee na mvua zinanyesha, kwenda na mvua, kurudi na mvua, wanafahamu na changamoto kubwa sana. Na wale watoto wa kike kuendesha baiskeli. Kama unavyojua mtoto wa kike baiskeli ikiwa anaendesha kila siku, uoga kuna madhara kidogo. Tumehamasika kwa hili, na baada ya kuona huu mradi hapa kijijini upo, watoto wetu nao pia wakatupa kampani, wazazi wao wamefaulu kwa kiasi kikubwa sana, tena tunawapongeza. Na sisi wazazi tupo tayari kuwasomesha kwa 100% bila kurudi nyuma. Mama Samia nampongeza tena, Mungu amlinde sana na ampe uzima wa milele.
Asante. Kwa majina naitwa Anje Bakili. Kwa kweli mradi ni mzuri sana. Tunampongeza Rais wetu Mama Samia kwa mradi huu na tunapenda utekeleze na uendeleze vizuri. Tunatarajia watoto waweze kupata elimu hapa shuleni. Kiukweli wanafunzi ambao ni wanetu au ndugu zetu walikuwa wanapata shida sana, kwa sababu hizi njia zetu usafiri unakuwa ni shida. Kwa hiyo walikuwa wanapata shida kwenda sana kule ziwani kwenda kusoma kutokana na changamoto ya usafiri. Kwa mimi nawashauri wazazi waendelee kuhamasisha watoto wao kuwaleta shuleni kwa wingi, kwa vile gharama zitakuwa zimepungua za kwenda pale kule ziwani. Kwa vile sasa hizi shule imewakaribia hapa hapa, kwa hiyo wazazi ni jukumu lao kuhamasisha watoto kuja shuleni.
Katika ziara hiyo ambayo imefanywa na kamati ya siasa ya mkoa wa Mtwara, imetembelea katika miradi mbalimbali katika halmashauri ya Nanyamba ikiwemo mradi wa maji wa Njengwa Majengo, mradi wa zahanati iliyojengwa katika kijiji cha Milangominne, shule ya sekondari Dinyecha pamoja na shule ya msingi Chawi. Na katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara imetembelea katika miradi minne ya shule ikiwemo shule ya msingi na Mbeleketela iliyopo katika kata ya Ziwani, shule ya msingi Ziwani, shule ya msingi na ufundi na Nguruwe, pamoja na mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari ya kata ya Nalingu. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.